Refresh.
So tupo na David McCord, moja kati ya producers wakali kabisa kutoka nyumbani Tanzania, na amefanya kazi nyingi sana na Weusi, G Nako, Joh Makini, Nikki wa Pili, wote wamefanya kazi na David McCord sana. Kazi zao nyingi, hit song zao nyingi zimetoka kwa David McCord, na recent amefungua studio yake ya Mavid Records, ambapo according to walimwengu wanavyodai ni kwamba hizi ni hustle zake yeye mwenyewe. Tunafahamu umefanya kazi sana na Weusi, ila mbona kama inavyosemekana ni kwamba Weusi hawana mchango wowote katika maendeleo yako haya? Maana yake hata kazi ulizokuwa ukifanya nao walikuwa hawakulipi, wamekuwa ni watu fulani wa kujiweka pembeni kwenye masuala ya malipo. Hizi stories zina ukweli kiasi gani? Na tungependa pia tufahamu mchango wao ni upi katika maendeleo yako haya ambayo tunayaona.
Kwa watu wangu wa karibu wameweka nguvu zao kubwa sana. Sawa, ukizungumzia kama watu wengi wanapenda kujikuuliza kwa nini labda weusi wapo karibu yako sana, unafanya kazi sana weusi, lakini wale ni familia. Na familia hiyo sio kama usema eti hawana mchango mwingine kwenye masuala yangu ya production, wamenisupport sehemu kubwa sana. Kufanikisha hii pia wamesupport kwa kiasi kubwa, na hata kazi zao nafikiri hata kwenye nyimbo kwenye album yao kuna nyimbo mbili mimi nimezifanya. Ninavyokumbuka mimi walikuja wakaniita, nikaenda kuchukua fedha benki, na hizo ndo ziliongezeka hapa kununua kuagiza China hizi acoustic panel. Yaani unavyoona hizi acoustic panel ni pesa ya malipo ya nyimbo zangu mbili ya album ndio nimeagizia China hizi acoustic panel. Kwa hiyo ina maana mimi kwa upande wangu nimeona inalipa na watu wangu wanalipa, na naamini sasa hivi watalipa zaidi kwa sababu nimewatengenezea mazingira mazuri zaidi ya kile kilichokuwepo mwanzoni.
Walimwengu wanataka kugombanisha na weusi. Wanadai pengine unaongea kwa kuhofia, lakini hakuna chochote ambacho umekipata kutoka kwao.
Hapana, kwa sababu unajua weusi ndio nimesema mimi siwaangalii kwenye jicho la watu wanavyoona hivyo. Watu wanaona, kuna wengine walikuwa wanauliza kwamba weusi labda wameweka mzigo hapa au nini. Hapana. Weusi sisi ni familia, sisi tumekulia nao mtaa mmoja, ni family friends. Yaani hatukai maeneo ya mbali. Kwa hiyo sisi wote tumecheza wote pamoja, tumekulia pamoja. Na wao pia ndo wali-inspire zaidi, wakasema bana wewe unapenda sana muziki. Ndo wamenikutanisha maproducer wakubwa, wamenikutanisha kwenye connection kubwa. Kwa hiyo ndo maana mara nyingi wamekuwa wako front kuhakikisha mimi nafikisha malengo yangu. Yeah.
Tumeona pale reception pale kuna picha za baadhi ya watu, na tunashukuru kuona kwamba Pancho naye amekuwa sehemu ya kitu, lakini hatuwaoni maniga wengine bwana, hatujamuona mtu kama P-Funk, hatujamuona mtu kama Muddy Water na wengine Master J, hatujawaona hao. Ni kwa maana gani? Kwa maana kwamba haugundui au hujagundua chochote kutoka kwao?
Ndo kusema kweli na hata hilo swala ni kwamba watu wengi kwenye wall zao, wall of fame, wakiweka picha za watu wanawekaga pia kwa mara nyingi kwa kukariri. Unajua wanasahau watu ambao pia walikuwa na mchango fulani kwa kipindi kile. Tunajua kabisa Master J na P-Funk hao ni waasisi wakubwa wa Bongo Flava. Unajua sikatai hilo, lakini mimi naangalia generation yangu. Je, mimi nilikuja wakati sasa ule mimi naanza masuala ya production nilikuwa namuona nani? Na anafaa, yani namuona na bado na nasikia kazi zake na zifanyika. Ambao kipindi hicho unakuta kipindi hicho ukiongea mtu Master J, P-Funk, sio kwamba alikuwa anafanya, hao nilikuwa tufanyaje, tunasema tunawasikia. Umeona? Na tunazisikiliza nyimbo zao. Umeona? Maana hizo nyimbo zao zinasikilizwa mpaka leo. Lakini mimi kuna watu ambao wameniinspire, ambao unaongea picha nilivyoziweka pale ni real, sijaweka kimazoea au kwa kukariri watu wengine. Kila ofisi ukienda tu P-Funk sijui Master J ndio asisi. Lakini kuna watu wengine ambao waliachiwa mikoba na hao watu ambao wakaendeleza, ambao sisi tumewakuta. Mtu kama mimi nimewakuta. Pancho mimi nilipenda sana jinsi alivyokuwa anapiga miziki yake ya tofauti tofauti. Unaona anapiga ma hip hop, anapiga R&B, anapiga tunasema hata hizi msingeli wanaosema hii na wale mamichiriku. Nafikiri Pancho ndo ameanza kuiweka kwenye mfumo ambao ni wa kisasa sana. Umeona? Kwa hiyo yeye alikuwa anatambua sana mchango wake na alikuwa anapenda kwa sababu anaweza kutengeneza muziki tofauti. Ukiangalia Makochale yenyewe ule ni kama faza yani kabisa. Angalia nyimbo zake, ukisikiza nyimbo kama ya Diamond ile ya Kesho, ni kitu yani kikubwa sana ambao amekifanya na vitu vingine vingi. Yani ukiongea Makochale nafikiri watu wanamjua shughuli yake.
Ila sijui kama kuna watu wanafahamu, lakini kama hamfahamu basi niwafahamishe tu kwamba ukimzungumzia David McCord, sio tu producer as a producer, Ni moja kati ya msomi, bonge la msomi, ana masters ya biashara. Lakini maswali ni kwamba mbona hatuoni ukipata kazi au ukifanya kazi katika makampuni yoyote yale na masters yote hiyo ulionayo, we still see you kwenye muziki tu peke yake?
Elimu ni kupata maarifa tu ambayo makubwa ya kuendesha. Na kwa nini mimi niwe na masters afu nisiwe na kampuni yangu, nikaajiriwe kampuni nyingine? Ni kama sasa hivi unavyosema mimi niende kuajiriwa pale kwa profession yangu ya masters kitengo cha marketing Wasafi. Lakini kumbuka mimi hapa kuna kitu changu sasa hivi, kampuni yangu, na kampuni yangu inadili na vitu vingi. Usione kwamba ni Mavid Records tu. Mimi pia kuna vitengo vingine viko hapa. Kama kuna hicho cha worship ambacho kinadili na masuala ya kijamii. Umeona, kina kitengo chake na kuna wafanyakazi wangu ambao wanafanya kazi kule. Umeona, ambao hicho kitengo ambao tunasema CEO au managing director yake ni Gasto. Sawa, kuna DYK. DYK ina maana hii studio yangu hapa sio kwamba tu ni label Mavid. Mavid iwe inadili na corporate, matangazo na nini.
Refresh.